Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Leo tutazungumzia swala nzima la nguruwe kwa sababu pia ni baadhi ya main issues zenye zinakuwa addressed between Islams and Christians. Leo tutazungumzia swala nzima la nguruwe, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najis kwenu. Tunaambiwa kwa nguruwe ni najisi. Najisi ni sawa na damu, usaa, yani vitu ambavyo hauwezi ukakula kama vile mkojo, kama vile kinyesi, damu ya hedhi ya wanawake, hizo ni najis zikikupaka. Au tuangalie Deuteronomy chapter 14 verse 8 ambacho ni kitabu cha Biblia, Deuteronomy chapter 14 verse 8. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyu ni najis kwenu, msile nyama zao wala mizoga yao msiguze. Unaambiwa tu sio tu kukula, pia haukubaliwi kuguza mzoga wa nguruwe. Yaani nguruwe ikikufa haufai kushika maiti ama hiyo mzoga ya nguruwe. Hasa ndio inakuonyesha kuwa haufai hata kumfuga basi, kwa sababu akikufa utamtoaje? Sasa kuna huyu anajipaka mafuta ya nguruwe, ati hiyo ndio inamkinga dhidi ya mashetani ama vihoho, badala ya kumwamini Mwenyezi Mungu, yeye anafanya nini? Anafanya shirki. Kuna watu ambao wanajipaka mafuta ya nguruwe na wanaona kuwa ni kama hii mafuta ya nguruwe ndio inamsaidia, badala yeye ampwekeshe Mwenyezi Mungu na aombe msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So unapata hiyo pia ni mbaya sana. Wanyama wote ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, ametupa ruhusa tuwale, kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, wana matumbo zaidi ya mawili au tatu depending on the size of the animal. Wanyama hawa wanaitwa double or triple cleaning laboratories. Wanyama hawa wote ambao wanacheua na kwato zao zimepasuka, wana mahabara ndani ya tumbo zao na tumbo zao. Hawa wanyama wakila chochote kabla ifike kwa their digestive systems inakuwa imechujwa, but nguruwe haina hiyo. Nguruwe hana nini? Hana hiyo maabara. Yeye ni sawa na binadamu, hachuji. Ndio sababu wewe ukiwekewa sumu kwa chakula, wakikufanyia postmortem watapata sumu. Hata wakikata mguu yako waende wafanye postmortem, wapime damu, watapata sumu ndani ya ile nini, ya ile nyama, na watajua uliuliwa na sumu. Vile vile nguruwe, ukifanyia yeye nguruwe postmortem utaipata iko na hizo sumu. Sasa nguruwe akila chochote venye anapenda kukaa kwenye maeneo machafu, anaweza kula hata Always, anaweza kula hata pads za wanawake, anaweza kula yani vitu zozote venye nguruwe atapata mbele, hata hii mipira ya kupanga uzazi yenye imeshatumika nguruwe anakula na meza yote. Akisha ile inaenda kutengeneza nyama yake, na kama endapo itamdhuru nguruwe hatoi, inaenda kulala kwa ile mafuta yenye iko kwa ngozi ya nguruwe. So unapata pili, baada ya hiyo pia hawa wanyama ambao Mwenyezi Mungu ametukubalia tuwale wanyama nyama zao wana matumbo mawili, kuna lenchula na kuna gedhara.